Yes, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutufuatilia huko kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Aliswali, ukiniita pia Alimshana utakuwa hujakosea. Niko na Mo Salum miongoni mwa watu ambao pia taenda kupiga nao story kuhusiana na mchezo wa jana. Yeye aliutazama vipi? Lakini pia kumbuka kuachia comment hapo chini ili tuweze kufahamu kwamba tunakupata au unatupata ukiwa wapi. Instagram ni Talent TV, Facebook, lakini pia usisahau hapa YouTube. Mo Salum, mambo ni vipi?
Ya, mambo safi, nashukuru Mungu tumeamka salama.
Yes.
Tumeona tena siku nyingine, nashukuru Mungu. Tuko vizuri.
Au sio? Asante sana. Nadhani tukienda direct kwenye mchezo wa jana, tathmini kama mdau wa soka, mimi napendelea kukuita mchambuzi. Mchezo wa jana umeutazama jinsi ambavyo vikosi viliingia, mifumo ya makocha wote wawili. Kwa tathmini yako unauzungumziaje mchezo wa jana?
Kwa jana mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa upande wa Simba wa Yanga mchezo ulikuwa mgumu. Ukizingatia dabi haijawahi kuwa mechi nyepesi kwenye dabi unajua. Nimeangalia kwa upande wa mifumo, mifumo ilikuwa inafanana. Unajua mwanzo mwanzo ilivyoanza wakati tunaingia mifumo ilikuwa inafanana unajua. 4 2 3 1 ilikuwa inafanana. Ila baadaye Yanga kinaona kipindi cha pili wakaja wakachange kidogo wakachange na Simba na wakachange. Ya ndio hivyo.
Okay. Tumetazama goli ambalo lilifungwa na Okrah. Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao ni ingizo jipya la Simba. Lakini pia tumetazama goli la wanamuita Azizi Ki ambaye pia ni ingizo jipya la kocha Nabi, tuseme hivyo, au sio? Tukianza na goli la Okrah, unalizungumziaje movement mpaka goli linapatikana?
Kwa goli lile lilivyopatikana jana ilikuwa ni maamuzi ya haraka unajua. Mpira kuanzisha haraka haraka ilikuwa ni Chama kapiga pasi kwa Okrah, ingia ndani kafunga. Ni maamuzi ya haraka haraka. Yaani maamuzi ya haraka. So yani sio maamuzi, ni uamuzi. Maana ukisema maamuzi inakuwa ni wengi, uamuzi yani uamuzi mmoja kwamba ameamua tufanye hivi ndio hivyo.
Na goli la wanamuita Azizi Ki, kuna faulu ambayo ilifanywa na Mzamiru Yassin, ilikuwa ni sahihi kutole, ni foul clear kabisa.
Faulo jana zimechezeka nyingi. Faulo ni nyingi sana. Ni ipi unazungumzia ile ambayo
Ile ambayo ina mpaka anaangushwa Aucho mpaka inapatikana goli la faulu.
Ni kweli ni faulo imepatikana. Ni faulo kwa sababu unajua matukio kama yale kwenye dabi ishatokea kitu kama kile. Kuna goli moja alifungwa Simba, nakumbuka alikuwa Faisal, si alichukua mpira akatembea nao akaenda kufunga. Mzamiru kama vile kamwacha, alikuwa Mzamiru ile akamwacha. Mtu kaenda kufunga, baadaye zikaja kutoa alama. Kwa nini asingemshika? Kwa nini asingemchezea alafu kamsindikiza? Waliongea sana, hata kuna baadhi ya wachambuzi waliongea sana. Kwa nini amsindikize? Watu mpaka wakaja kuta mifano mpaka Ulaya. Ile ingekuwa mtu wa Ulaya wala singemwacha, wazungu singemwacha, lazima angemshika au angemchezea alafu angemweka chini ingepiga faulo. Nadhani mwenyewe hicho kitu akisikia na akaona, unaona akafanya kitu kama kile. Yani hata kama ningekuwa mimi mtu anaenda na karibia hatari, lazima ningefanya vile. Lazima ningefanya vile.
Sawa sawa. Tumeona mbinu ambazo walitumia makocha wote wawili, namzungumzia Nabi na mwenzake MGUNDA. MGUNDA aliingia na mfumo kama wa counter attack. Hata ukiangalia goli ambalo lilifungwa la Simba ni counter attack. Ni unadhani kwamba aligundua kwamba sehemu za pembeni ni dhaifu kidogo au ni kitu gani MGUNDA alikiona? Yeye mwenyewe anajiita Guardiola mnene.
Kwa jana nadhani Simba walivyoanza walikuwa walivyoanza sio kama ameanza. Unajua Simba mechi ilivyoanza, Simba alimkamata Yanga. Eneo kubwa la uwanja lilitawala yeye. Yani alitawala yeye ile eneo kubwa la uwanja. Na jana nadhani ilikuwa kama wanaviziana. Na maeneo makubwa sana naona jana makocha wote walitarget ni pembeni. Kwenye mawinga na mafullback. Unajua mfumo ulipangwa, mifumo ilikuwa nilisema kama mifumo ilikuwa inalingana unajua. 4 2 3 1. Ina maana pale sasa tofauti yake ilikuwa pale. Yaani tofauti yake ilikuwa pale kwamba nilikuwa naona mawinga wa Yanga, unajua Kisinda na mwenzake nani Morocco, wale sio watu wa kuingia ndani. Wale ni watu wa kutoka pembeni. Yaani wa kuutanua uwanja, wanatanua sana uwanja. Alafu ukiangalia upande wa Simba jana, kwa watu waliochezesha jana, alikuwa nani? Alikuwa Sako na Okrah. Wale nadhani wote tunajua uchezaji wao, watakupasua sana ndani. Kwa hiyo ina maana wale mtego wao makocha ni kwa jana nilivyoona walikuwa wametegeana sana pembeni. Pembeni wametegeana sana pembeni.
Swali la kizushi tupo ni kwamba unadhani ni sehemu gani ambazo Guardiola alimuwin Nabi na ni sehemu gani ambayo Nabi alimuwin Guardiola?
Jana nadhani jana kwa Guardiola, kwa Juma MGUNDA jana sehemu yake nadhani yeye alitagiti sana kujaza watu ndani, unajua. Na ndio maana hata mawinga wake alikuwa anaambia waingie sana ndani, yani watu wajae sana ndani pale, Chama awe namba 10 pale, waje sana ndani, wategee sana ndani. Halafu Yanga inaonekana ndio kuna Faisali, kuna Aucho, lakini naona wale walinani sana pembeni. Japokuwa mawinga wa Yanga kwa jana nadhani hawakumpa kocha kitu anachokitaka. Kwa upande wangu nilivyoona, naona kocha hakupewa kitu anachokitaka kwa upande wa jana. Na ndio maana kocha yule yani baada MGUNDA mechi aliiweza kipindi cha kwanza mpaka anapaja kupata lile goli. Baadaye wanakuja ndo Yanga wanachomoa lile goli. Naona hata faulu yenyewe jinsi ilivyochezeka ni ndani. Umeona? Wanakuja wanachomoa lile goli. Kipindi cha pili sasa vurudi. Naona mwalimu pale kona watu badilishe kitu fulani. Ndio akaja akabadilisha, naona baadaye akaingia Faridi naye wakasema watu uwe pembeni na sisi tuingie ndani tushindane nao ndani. Na nadhani alipovuja watu ndani pale kidogo unaona mambo akabadilika ndani. Maana Faridi ni mtu wa kuingia ndani, unaona mambo akabadilika kidogo.
Okay, tumeona Kanuti jana hakucheza na tumemzoea Kanuti akicheza na Mzamiru. Kuna mpira fulani unaona kabisa katikati kuna kuwa na fitness nzuri sana. Mechi ya jana ilikuwa inamhitaji Kanuti kweli?
Kwa mechi ya jana Kanuti alikuwa anahitajika sana. Japokuwa kocha mwenyewe Juma MGUNDA baada ya mechi kuisha ile kwenye mahojiano akasema kwamba Kanuti ana matatizo, alipata mafindofindo, kwa hiyo akamletea homa, akashindwa kuwa kwa sehemu ya mchezo, akaa nje, kacheza Mkude. Mkude ni mzuri. Je, Mkude tofauti ya Mkude na wale wengine wale. Mzamiru ni box box, box box midfielder unajua. Utamuona kwenye kushambulia, utamuona chini kwenye kuzuia. Sawa. Mkude sio yani midfielder hivyo, yani kwenda kule fast, yule Mkude sio mtu wa speed au sema yani anajiwekea kiduara chake. Na Mkude ni mzuri akiwa kamiliki mpira. Unajua Mkude ndio maana akaitwa nungu nungu. Mkude mzuri akiwa kamiliki mpira. Akishamiliki ule mpira pale kwenye kuchukua ni tabu na kupiga pasi. Mkude anaunganisha timu. Yaani timu inaweza kuiunganisha, tukaenda tucheze hivi, anapiga pasi. Peke yake tu mtu anaweza akachukua mpira pande yuko ya uwanja akahamisha ubazi wa pili kule. Yaani Mkude peke yake, Mzamiru mambo hayo hana, Kanuti mambo hayo hana. Kanuti atapiga, ataenda atakaba, atachukua mpira atapaka na Chama. Mzamiru naye ndio hivyo hivyo. Anakaba Mzamiru kwenye kupiga pasi, yani sio pasa mzuri unajua Mzamiru. Ila Mkude kitu hicho anacho kuunganisha timu. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Na upande wa Nabi tumemwona sana sana Sure Boy akicheza na Faisal, kuna kuwa na combination nzuri sana. Tumesikia anaumwa. Je, na game ya jana kwa tathmini tu za haraka haraka, Sure Boy angekuwepo tungeona kitu gani cha tofauti na Khalid Aucho?
Tukisema tungeona kitu gani tofauti, nadhani kwanza kabisa nahisi kwamba ingekuwa kwani kwamba kocha mwenyewe pale angeumiza kichwa. Na sidhani kama kwa mechi hivi kama angeanza yeye. Yaani sidhani. Kwa sababu ndio ni mtu mzuri sana, ni mtu wa kuunganisha timu na vile vile anaunganisha timu, anachezesha timu vizuri, timu huku huku anacheza, ni mtu wa kupiga pasi hivi na hivi, anapiga pasi sana, anaweza kushambulia mbele. Ila sasa issue inakuja ni kwamba watu waliokuwepo. Na yeye kama hivyo ndo muda mrefu hajaonekana uwanjani. Kwa ina maana kwa jana hata kama angekuwepo kwa jana, angekuja kwa jana, ilikuwa ni ngumu yeye kupata nafasi. Kwa hiyo hapa hata tukisema bwana angekuwepo angetupa kitu hichi. Yaani tutakuwa kama tunafanya kazi ya kuotea. Yaani tunahisi kwamba mbele angefanya kitu fulani. Kwa sababu kuna mechi naona ndio anacheza, anaweza hicho kitu tunachotegemea atakupa na asikupe. Na mchezaji ndio ipo hivyo yani. Unajua mchezaji unaweza kamisi kipindi hayupo. Lakini akiwepo uwanjani, anaweza kuwepo uwanjani, anafanya vitu, anafanya kitu ambacho mwenyewe hujategemea, unasema da, sasa imekuwaje? Ndio ndabaki alikuwa hayupo, leo siku mbaya kazini leo, ndio ndabaki kusema hivyo.
Okay. Sawa, ni Mo Salum huyo kuhusiana na tathmini ya mchezo wa jana. Mo, labda nirudishe maiki kwako. Tunafahamu kwamba tumekuwa Tanzania tunakuwa tuthamini vitu vya nyumbani. MGUNDA aliambiwa akishinda mechi ya jana, ndeka akapewa mkataba wa mwaka mmoja kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Sasa hivi ametoa suluhu jana. Je, inamweka katika nafasi gani kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu bado yupo kwenye nafasi nzuri sana. Sijui labda viongozi wanafikiria nini na mipango gani. Ila kwa kawaida yani kwa mtu mfuatiliaji mpira na kwa jinsi unaona na rekodi yake alichokifanya tangia apewe timu na timu jinsi ilivyo na inavyocheza na nani. Yaani kwamba ana nafasi nzuri ya kupewa timu.
Hajaruhusu magoli.
Karuhusu goli kwenye kumbukumbu yangu kama karuhusu goli mbili, karuhusu moja la penalti ile.
Okay.
Na jana goli moja, na maana magoli mawili. Hajafungwa hata mchezo mmoja unajua.
Ndio.
Kashinda karibia mechi ngapi zote zilizopewa kasoro ya jana ile. Yani ina maana mpaka pale alipofikia Juma Mgunda ipo vizuri. Na nadhani kama angekuwa mgeni tayari mapema tukashapewa. Yaani angekuwa mgeni, sema ndo Tanzania tuna issue ya kuaminiana, unajua kuaminiana imekuwa zero. Yaani hatuaminiani hata mchezaji, yani kama nakumbuka kasajiliwa Abu Kiombo.
Ndio.
Kuna maneno mengi sana aliongeleka.
Yeah.
Da, sasa ndo hivi, ndo hivi, angalia Abu Kiombo unajua. Ila amesajiliwa, kuna wengine wamesajiliwa wageni wale watu wamepokea vizuri hivi na hivi, ila kasajiliwa Abu Kiombo kwa vile nyumbani uaminifu unakuwa ni mdogo. Yaani kwamba Mtanzania utakuja kuaminiwa baada ya kusajiliwa, ukishaonyesha kitu pale wataanza ehe, ushatuonesha. Ila mgeni atakuja atafurahiwa, ni kwamba katoka huko kaja, hata kama akisikia tu mchezaji fulani kutoka timu fulani, tukishamwangalia kwenye YouTube hivi na kati tunamwangalia ehe, tukishaangalia unajua kwenye YouTube hakuna mchezaji mbovu unajua. Kila mchezaji fundi unajua. Kila mtu fundi kwenye clip zile. Kwa hiyo na maana tukiangalia vile basi mnapagawa na vitu kama vile.
Okay, ni sawa kabisa. Bwana, hii ni Talent TV na huyo ni Mo Salum akizungumzia pia, nimekuambia ni tathmini za mchezo wa jana. Nadhani tupate break kidogo, alafu tukirudi tutazungumzia issue nyingine.